Mheshimiwa, tuna ombi moja kama watumishi wa Mungu. Sisi ni wana wa Kikosi Kazi cha Injili. Tuna ombi moja tu mama. Sisi ni vijana ambao tulikuwa waizi. Wote wale unaona walikuwa waizi wenye manguo ya bluu, walikuwa waizi sana mji wa Mbeya. Lakini baadaye hata ile soko linajua walitupiga stop kabisa kuingia ndani. Lakini baadaye baada ya kuokoka, mheshimiwa, sisi tuko Isyesye kanisa mchungaji Mbarikiwa MWAKIPESILE. Tunaambiwa kanisa lifungwe, hatuna vigezo vya kuabudu. Wakati wote hao walikuwa waizi, hao walikuwa waizi na mafaili yao
Wengine walichoma na moto baba.
Na mafaili yao yako Central, wote hao na mafaili yako Central. Tulikuwa ni waizi tumeshindikana, lakini sasa tumekuwa tunasumbuliwa mahakamani kila siku kwamba hatuna vigezo vya kuabudu, kanisa lifungwe. Lakini sisi hamasa yetu ni vijana wengi wabadilike. Tunataka kina mama walale salama, wasikabwe, nyumba za watu ziwe salama, zisikabwe. Lakini pia ni maombi yetu kumwombea mheshimiwa aishi miaka mingi. Kwa hiyo tunaomba sana tupewe nafasi ya kuabudu. Si hatuna ombi lingine zaidi, tupewe nafasi tuendelee kuabudu, tuendelee kutangaza wema wa Mungu na vijana wengine waokoke, waache bangi kama tulivyoacha, waache wizi kama tulivyoacha, waache kuibia watu vitu vya watu kama tulivyoacha. Ombi letu ni hilo tu mama, asante.
Soko la mitumba Soweto oye! Ombi lao kwanza alinijulisha katibu, kwa hiyo hapa siwezi kulijibu kwa sababu nyinyi wote mnafahamu sheria lazima zifuatwe. Nanyi pia mnafahamu sheria za nchi lazima zifuatwe, lakini kwa sababu hoja ambayo imeletwa hapa, mimi sijui changamoto zilizoko huko nyuma zinazopelekea yeye kusema kwamba wameambiwa kanisa lifungwe.
Ndio.
Kwa hiyo nitakaporejea, kwa sababu nasafiri, nitakaporejea nitapata sasa fursa ya kusikiliza upande wenu, nisikilize upande wa serikali, alafu tujue wapi makosa yapo ili yarekebishwe. Lakini sasa kusema kwamba naweza kujibu hapa hoja kwamba hapana kanisa lisifungwe, lazima nisikilize hoja zenu, nielewe mlianzia wapi, mmefikia wapi, sababu ni zipi, na upande wa serikali sababu zao ni zipi, alafu kutokea hapo sasa ndio nitaweza kutoa ushauri wa hatua gani zifuatwe. Sawa jamani, mimi nimewasikia, msalimieni mchungaji wenu. Asante sana.
Mchungaji MWAKIPESILE.
Kama mlivyomsikia hapa mbunge wa Mbeya Tulia Ackson, kumbe na yeye pia alisikia kwa habari ya kutokusajiliwa kanisa la mchungaji, lakini kwa kunyamaza kimya ni ishara mbaya, na yote yaliyotokea, kumbe mbunge anajua, na kazi ya mbunge ni kuwawakilisha wananchi wanapokuwa wanalalamika, lakini yeye amekaa kimya, ni ishara kwamba na yeye yuko upande wa wale ambao wamemfunga, kwa sababu kama mbunge angetoa tamko ama angetoa kwamba hapana, mmemfunga sio sawa, amefuatilia hapa na pale. Pia na wewe mbunge ulisema ya kwamba utalishughulikia jambo hili, na kulishughulikia kwako hatujaona, kwa sababu Mbarikiwa mpaka amefungwa na sasa hivi ni ana siku karibia 10 yuko magereza na haujatamka neno lolote lile. Na kama kufuatilia alikuja mpaka ofisini kwako akukukuta, lakini taarifa uliipata. Ni ishara mbaya kunyamaza kimya. Sisi tuelewe nini kama hao watoto wake, kama Watanzania? Analalamika hajatendewa haki, na ni kweli amefungwa, lakini hamjamtendea haki, hamjamtendea sawa kama Mtanzania, hamjatenda sawa. Mbunge hujatenda sawa, haujatenda sawa hata kidogo, haujatenda sawa, haujatenda sawa. Ni mwananchi kama wananchi wengine, hujatenda sawa mbunge Tulia Ackson, hujatenda sawa. Kumbe taarifa ulipata, na kama hapo ulivyoongea kwamba tutalishughulikia jambo hili, na kushughulika kwako umekaa kimya, ni ishara mbaya sana.
Ni ishara mbaya sana, hatujaona matokeo. Matokeo yake ni mchungaji kufungwa. Tunajiuliza kuna nini nyuma yake? Kuna nini nyuma ya kufungwa kwa Mbarikiwa? Kuna nini nyuma yake? Ndilo hilo swali tunalojiuliza. Kuna nini nyuma ya Mbarikiwa kufungwa?